Msikilizaji wa Ofram TV, ninapenda kukualika katika siku ya leo, siku nzuri nzuri sana, ambapo ninaamini ya kwamba siku hii itakubariki sana kwa namna moja au nyingine. Mimi kwa majina naitwa Othniel Frank here. Mimi nitakuletea program ya siku ya leo nikihakikisha ya kwamba tunafika katika kilele cha program, mwanzo wa program hii. Hii ni sehemu tu ya kwanza ambayo tunaanza nayo katika siku ya leo, ikiwa ni sehemu ambayo ni ya kusikiliza shuhuda mbalimbali. Na kila patakapokuwa panatokea shuhuda mbalimbali, ni kuhakikishia katika channel yako hii, kipindi hiki kitakuwa kikiongozwa nami Othniel Frank, nikihakikisha ya kwamba shuhuda zinakufikia pale ulipo, pale ambapo itakuwa ni msaada mkubwa katika maisha yetu, kutuimarisha hasa hasa katika hali zetu za kiroho. Siku ya leo nina mgeni wangu hapa kutoka katika Chuo Kikuu cha Arusha. Yeye anaitwa Pastor Emmanuel Tito, ni mchungaji mafunzoni kule katika chuo kile ambacho kinapatikana jijini Arusha, eneo la Usa River. Nadhani ni sahihi sasa. Eneo la Usa River, ukifika pale basi inakuwa ni rahisi kufika maeneo hayo ya chuo hicho. Nami sitaki sana nichukue muda mwingi. Muda mwingi utakuwa kwake kutupatia historia yake, shuhuda yake ambayo ilimfanya mpaka ahisi kwamba kweli Mungu amemuita ndani ya moyo wake na kuisikia sauti hiyo. Hatimaye sasa hivi tunakuita Pastor mtarajiwa. Yeah. Na kabla ya kuanza kipindi hiki, nipende kukualika tupate kuanza na ombi. Basi tuombe. Mungu uishiye juu mbinguni, tunasema asante sana. Tunashukuru kwa kuwa wewe ni mkuu na muweza wa yote. Asante kwa sababu wewe umetupatia heshima ya kufanyika wana wako. Jina lako na lipewe heshima, jina lako na litukuzwe milele. Tunashukuru kwa sababu wewe umeruhusu masaa kama haya, mtazamaji huyu anayefuatilia vipindi kama hivi kuweza kusikiliza shuhuda mbalimbali ambazo zitakuwa zikiletwa kwako. Baba, ninakusihi shuhuda hizi zikawa ni baraka mkubwa katika maisha yake, zikibadilisha mtazamo na uhalisia wake na hali zake za kiroho. Naamini ya kwamba utatenda hivyo na kuzidi, ni katika jina lako Yesu Kristo, ule Bwana na Mkombozi wa maisha yetu. Amen. Pastor Tito, habari za siku?
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ya, ni upo katika wafuatiliaji wanazidi kufuatilia hapa wakiwa wanatamani sasa kusikia kile ambacho umekiandaa kuweza kumpatia mtazamaji na msikilizaji wa channel hii. Na ninaamini ya kwamba vipo vingi ambavyo umepata kuviandaa siku leo. Nami ninapenda kukualika kusema mambo ambayo umeandaa katika siku hii leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya mada yetu hii ambayo inaenda kwa jina ya Toka Gizani hadi Nuruni.
Gizani hadi
Toka Gizani hadi Nuruni. Karibu Pastor.
Asante. Wapenzi watazamaji wa Ofram TV, niwakaribishe katika shuhuda hii, na ninapoenda kuitoa shuhuda hii naamini ya kwamba itajenga maisha yako, na kwa sababu kusudi kubwa la shuhuda ni sio kukufundisha kufanya kile ambacho mwenzako anayoitoa hiyo shuhuda alipitia na akafanya, ila kikubwa zaidi ni kwamba ikuelekeze ya kwamba kila ambacho unachokipitia Mungu bado ana makusudi na wewe. Na kikubwa zaidi ikufanye uweze kuacha au kuachana na mwenendo mbaya ambao unaufanya na hatimaye kuingia katika mwenendo mzuri ambao Mungu anautarajia. Basi nikukaribishe tunapoenda kuanza sehemu ya kwanza ya ushuhuda huu, kwa sababu ni shuhuda, na mwisho wa siku tutakuja kuangalia kwa kuhusianisha na neno la Mungu. Neno la Mungu nitalisoma kwa leo, lakini sitalijadili, nitajikita zaidi kwenye shuhuda. Neno la Mungu katika Mhubiri sura ile ya 7 na ule mstari wa 27 na mstari wa 28 kipengele A inasema hivi: Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla, ambayo bado nafsi yangu ni kali Nikitafuta. Mhubiri yeye aliyofanya mambo mengi mengi sana ambayo aliyafanya mazuri na mabaya pia, lakini mwisho wa siku anakuja kutuambia alilinganisha, akaona ya kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini tazama, bado nafsi yake bado inayatafuta. Kwa hiyo hata mimi pia ninalinganisha maisha yangu ya mwanzo na maisha yangu ya sasa na yale ninayoyatarajia, naona ya kwamba kweli kuna lazima ya kusema na kushare na wewe historia ya maisha. Mimi ni kijana kwenye familia ya mzee Tito Manyakenda. Na familia yetu ni familia ambayo Mungu ameipatia mbaraka wa pekee, kwa maana ya kwamba tumezaliwa watoto wengi. Sisi tumezaliwa watoto 18 akiwa ni mama mmoja na baba mmoja. Ni jambo ambalo kwa kweli ukilitaja kwa watu wanaweza kafikiria kwamba pengine labda unasema tu, lakini kiuhalisia ni kwamba tuko 18, baba mmoja na mama mmoja. Na nilizaliwa katika familia hii ambayo kimsingi ni familia ambayo isiyomjua Mungu wa mbinguni. Ni familia ambayo haimjui Mungu wa mbinguni, na familia ambayo nimetokea. Maisha yangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa nikishughulisha na mambo mengi sana, na hasa nikifanya zile taratibu za kimila zaidi ambazo wazazi walikuwa wakituelekeza. Tulipokuwa tukipata tatizo au tunapokuwa mambo hayaendi kwenye familia, mzee alikuwa na namna yake ambayo alikuwa akituelekeza ya kwamba tuna nguvu mahali fulani tunaweza tukategemea. Na hii nguvu ilikuwa ni kwa waganga na watu wenye utambuzi mbalimbali. Lakini sasa kadri siku zilivyokuwa zikiendelea, nakumbuka tu ilipofika mwaka 2001 mimi ndipo nilipoanza darasa la kwanza. 2001 nilianza darasa la kwanza nikiwa na umri mkubwa tu ambao ngoja niweke kando kidogo kwa sababu sio muhimu sana. Nilipoanza darasa la kwanza nilisoma katika shule moja inaitwa Ishololo, shule ya msingi. Iko huko kata ya Bukombe, kwa sasa ni kata ya Liamba Migongo, alafu wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Ndipo niliposoma. Nilikasoma, ilipofika 2003 tukawa tumehama pale tukaelekea kijiji kingine kinachoitwa Liamba Migongo. Baada ya hapo nikaendelea kusoma katika shule hii ya Liamba Migongo, shule ya msingi. Nimesoma, ilipofika mwaka 2007 ilitakiwa nimalize darasa la saba. Lakini akili yangu nikaona kana kwamba inatazama mbali zaidi, nikaona ya kwamba haiwezi, siwezi nikamaliza. Nikaacha kumaliza kipindi hicho, nikaomba kurudia tena darasa la sita. Ilipofika mwaka 2010, 2008 nikamaliza darasa la saba. Mungu akasaidia kweli, nikafaulu, nikaingia kidato cha kwanza. Nilipoingia kidato cha kwanza mwaka 2009 tukaendelea kusoma, na hapo ndipo maisha yangu yakabadilika kutoka mtazamo ule ambao nilikuwa nikielekezwa na wazazi kimaadili, nikajiona ya kwamba umeanza kubadilika. Maana kipindi hicho sasa nikajikuta napenda starehe sana, kiasi kwamba wazazi walikuwa hawapendezwi na hiyo tabia. Lakini kwangu mimi niliona ni fahari na ndio ujana wenyewe. Nikaendelea. Baada ya kuendelea kidato cha kwanza, kidato cha pili mwaka uliofuata 2010, nikawa sasa nimeshakuwa mwathirika wa tabia mbaya. Maana nilikuwa nikijihusisha na uvutaji wa tumbaku, pombe nilikuwa nakunywa kama kawaida, na kwa kweli nilikuwa nakunywa kiasi kwamba mtu anayenifahamu anaweza akashuhudia. Nilikuwa mlevi wa kupindukia tu, na nilikuwa kwa mfano kama kreti naweza kumaliza siku moja na bila shida yoyote. Na maisha hayo yaliendelea, lakini pia sio hapo tu, niliendelea kupenda anasa pia za mambo mengine ya kingono na kadhalika. Na
Pengine nikuulize swali, samahani kwa kuingilia, ya kwamba ilikuwa ni mwaka 2010 hiyo,
ya ilikuwa mwaka 2010.
na tayari ulikuwa tayari umesha kabla ya hapo ni wakati uko form
Hapo niko kidato cha pili sasa hapo.
Kidato cha pili.
Ya, katika shule moja inaitwa Liamba Migongo Secondary School.
Aha. Liamba Migongo. Okay.
Ya.
Na tayari ulikuwa tayari mraibu na hata unaingia hapo kidato hicho cha pili ulikuwa tayari umepata uraibu huo.
Ya, ndo kuanzia hapo nilipoanza tu kidato cha kwanza ndipo tabia yangu ilipoanza kubadilika.
Aha. Kumbe wakati huo huenda labda tabia hii ilibadilika wakati ukiwa masomoni shuleni au ilibadilika ukiwa nyumbani?
Kwa hiyo ya, tabia hii ilianza kubadilika tu mara baada ya kumaliza darasa la saba 2008. Nilipoanza sasa 2009 darasa la kwanza, ndipo sasa tabia nikaona sasa inaanza kuwa tofauti na mwanzoni. Na hii pia pengine naweza kusema ni kutokana na mabadiliko ya mwili pia, lakini pia kilichokuwa kinasababisha na ni wale watu ambao nilikuwa nikiishi nao na kusoma nao. Kwa hiyo yale magrupu ambayo nilikuwa nikisoma nao, kwa hiyo tulikijikuta kwamba tunafanya hayo mambo bila shida na bila uoga wote. Na ikumbuke ya kwamba kipindi hicho siamini na wala nilikuwa sijui habari ya Mungu huyu. Japo kwenye akili nilikuwa nikiona tu kwamba kuna Mungu wa mbinguni, lakini sasa anafanyaje kazi na anataka nifanye nini? Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ilikuwa ni ngeni kidogo.
Kwa hiyo ulikuwa hujishirikishi kwenye masuala ya kidini kabisa?
Ya, kwenye masuala ya kidini nilijaribu kidogo ile kwenda tu kama fashion hivyo. Nikawa ninasali katika dhehebu moja la Kiislamu.
Okay, kwa hiyo ulikuwa umejikita kwenye dhehebu la Kiislamu.
Ya, nilikuwa nikisali kwenye dhehebu la Kiislamu.
Okay, karibu sasa.
Na miaka ilipoenda 10 nakumbuka kuna baada ya kuzoelea hizi tabia za wasichana na nini na wanawake, kuna tukio moja ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu.
Na ilikuwa 2011 na 10.
2010 sasa kuelekea 2011.
Okay.
Kuna binti mmoja ambaye nilimuapproach, anasema hivyo kwa Kiswahili tunasema nilimtongoza.
Tongoza.
Na nikawa nimeeleza ridhaa yangu kwake, akakubali, akasema basi hiyo haina shida. Na tukasoma mwaka 2009 ambayo ilikuwa ni form 1, lakini hatukuweza kufanya haya mambo ya tabia mbaya. Kwa leo naweza kuita hivyo kwa sababu nimejua madhara yake. Na lakini pia ilipofika 2010 sasa ndipo akawa anang'ang'ana sana kwamba bana, sasa inawezekanaje wewe unaniambia hivyo, lakini sasa mbona utimizi kile ambacho tulikubaliana na nini? Siku moja akatengeneza njia. Njia hii aliyoitengeneza, akachukua simu yangu akaniomba kwamba bana, nahitaji kuongea na wazazi, na hapa tulikuwa tunajiandaa na mtihani wa kidato cha pili. Akasema nataka kuongea na wazazi wangu, basi nisaidie simu yako. Nikawa nimemsaidia, akaongea. Baadaye jioni nikamwambia nitakuja kuichukua. Basi ilipofika jioni nikaenda kuichukua, akasema bana, kwa kweli simu yako nitakupa tu, bado na kazi nayo kidogo. Basi baadaye nikawa nimeacha siku hiyo. Kesho yake tukakutana shuleni, tukaendelea na masomo kama kawaida, lakini jioni ya siku hiyo ya pili nikarudi sasa kuchukua simu yangu. Ananiambia bana, kwa kweli simu yako imepotea na nini, huku analia na anasema kwamba kwa kweli mimi sina namna ya kulipa, kwa hiyo bana, simu yako imepotea. Nikajaribu kuangalia kwa sababu nilikuwa nimezoea haya mambo, na kwa kweli namna ambavyo alikuwa akilia na namna anavyojiweka, nikajua ya kwamba huyu sio lingine ila japo tu anahitaji ile jambo letu liweze kutimia.
Fulani. Yeah.
Basi ikawa nimeenda naye mahali. Nilikuwa na chumba fulani hivi, tulikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa na chumba. Cha ajabu ambacho nataka nizungumze kwenye hii habari, tulikuwa tumegawana na rafiki yangu funguo. Tumefika pale kwenye kile chumba, tumejaribu kufungua kufuri kama kawaida ili tuingie sasa ndani, lakini cha ajabu kufuri likagoma kufunguka.
Alikufunguka.
Kufuri likagoma kufunguka, na hapo ndipo nilipoanza kuwaza kwamba inakuwaje.
Ukajiuliza kwamba na mlishakuwa mmejiandaa kisaikolojia kwamba tufanye kitu fulani.
Ya, tumeshajiandaa kisaikolojia na nini, na wakati huo nafanya hivyo, kuna watu wengine wananisubiri, maana nilikuwa naweka kwenye ratiba kwamba nikimaliza huyu naenda kwa mwingine. Ndipo maisha yangu yalipokuwa. Lakini haya yote sikufundishi kijana kufanya hivyo, kwa sababu Mungu bado ana makusudi na wewe, na wakati huo atakuja kukuuliza kwa nini ulifanya hivyo. Basi kipindi hicho nikajaribu sana kung'ang'ana kufungua ile kufuli, nikajaribu, nikajaribu, lakini Kama nusu saa nzima tunajaribu kufungua lakini inashindikana.
Na hamkukata tamaa nusu saa yote hiyo.
Mimi nakata tamaa, lakini binti anasema wewe unanichezea tu mchezo, mimi
Okay. Anajua kwamba umebadilisha
nimebadilisha tu. Nikamwambia basi fungua na wewe. Akajaribu kufungua ikashindikana. Akasema hapana, la sivyo basi kama wewe umeamua hivyo, mimi najiua mbele yako hapa. Na kwa kweli binti yule alikuwa kweli amedhamiria kufanya hivyo.
Alikuwa na nini pengine mkononi au alikuwa na
Alikuwa tu na kanga fulani hivi, akasema kwa namna ambayo nilivyoona kabisa alikuwa amedhamiria kufanya hivyo. Lakini nikamwambia kitu kimoja kwamba sikiliza, ngoja niende kwa rafiki yangu nikachukue funguo nyingine, basi tuje tujaribu kufungua. Ikishindikana basi tufanye siku nyingine. Kwa hiyo nimeenda nikachukua hiyo funguo. Wakati kule naenda pia nimesubiriwa kwa ajili ya shughuli nyingine, kwa sababu nimekueleza hapo awali kwamba ndivyo maisha yangu yalivyo. Nikawa nimeenda nikachukua funguo nikarudi nikajaribu kufungua tena kama dakika 5 hivi, kufuli halifunguki. Na baada ya hapo sasa, na kweli baadaye tulipofungua basi likafunguka, tukaingia ndani, lakini moyo wangu una hofu sana, kwa nini nataka kufanya hichi kitu? Na kwa nini, swali kubwa likawa kwenye kichwa changu, kwa nini sasa kufuli liligoma kufunguka na funguo ni za pale? Lakini sasa nimekuletea hii shuhuda ili uone ya kwamba ni nini kilifuata baada ya hapo. Ni kwa kweli Mungu akiwa na makusudi na wewe, na naamini kabisa kwamba kila mtu Mungu ana makusudi na yeye. Kwa hiyo tujiandae vizuri. Baada ya hapo kuna mambo ambayo yalifanyika na hatimaye mpaka kuja kufikia hatua ambayo nilionayo kwa sasa.
Oh, asante sana Pastor Tito, mzidi kubarikiwa. Ndugu mtazamaji, nipende tu kukukumbusha kitu fulani ya kwamba unapokuwa ukifuatilia shuhuda hizi, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare video hizi pale ambapo kuna uwezekano wa kufanya hivyo. Lakini pia umezidi kubarikiwa na shuhuda hii, na mimi pia nimebarikiwa, na kwa kweli tumeyaona maisha ya mwenzetu ambayo mwanzoni alivyokuwa. Ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki kinachojulikana kwa Toka Gizani hadi Nuruni.
Toka Gizani hadi
Ni sehemu ya kwanza kabisa. Nadhani itakuwa na sehemu ngapi? 5.
kufika mwisho mpaka kwenye mwisho wa hivi sasa ni kwamba itachukua kama sehemu 4.
Hadi hivi sasa. Okay.
Itachukua sehemu 4.
Kwa ndugu mpendwa mtazamaji, bado tuna safari ndefu kama sehemu 4 kama hizi hizi ambazo zitakuwa zikiletwa kwako. Kumbuka tu tumeishia walifungua mlango, mlango ukafunguka, lakini ulichukua muda mrefu, na baada ya hapo